Ndani.
Mm.
Tukachukua zile simu, lakini hela mle ndani tulipata ndogo tu.
Mm.
Sasa tulivyokimbilia katika gari, unaona, tulivyokimbilia sisi katika gari sasa,
Mhm. Mm.
mimi hapa nilikuwa katika watu wa mwisho, nilikuwa mimi na yule Unit. Mimi sasa nikawahi na mimi kuingia katika gari, lakini yule bwana Robinson alikuwa kashawahi kuingia ndani ya gari, kakaa dirishani, afu ana bunduki.
Mm.
Yule Unit ndio wa mwisho kipindi anakuja katika gari, yule akampiga za moyo bwa bwa, yule bwana akaanguka chini. Kuanguka chini akamtolea dereva, bwana twende. Dereva akatoa gari, tumemwacha. Sasa yule bwana Unit bahati zile risasi
Zipita kwenye mabega juu au zipita hapa?
hajapiga katika moyo, sema sijui zikapita pita sehemu gani humu katika moyo, lakini pembeni pembeni, hajakufa.
Mm. Mm. Pembeni ya moyo yani. Mm.
Kabidi kuja na nchi ile, si unajua bwana, kwa ajili ya huduma, kumhudumia huyu mzima, peleka hospitali huku na huku huku na huku, kazinduka, onyesha maelezo.
Mm.
Kabidi aanze kututaja sasa, bwana, mimi nilikuwa na fulani na fulani na fulani. Na wenyewe wakashangaa sasa, mbona huyu mtu kapigwa risasi na yeye kati na mwenyewe ana bunduki.
Mm.
Nakumbuka ndani mimi tuliokuta watu tuliwafunga kamba, watu wakafunguliwa, ndio huyu huyu na mmoja hapo, ushaelewa bwana.
Mm. Mm.
Sasa kauliza, kama hata wageni walikuwa na bunduki hao, unaelewa kazi gomvi wote kwa ajili ya mwanamke huo,
Mhm. Mm.
ushanipata.
Mm.
Ikabidi yule bwana aanze kutulengesha sasa, kila anapotuletea mipira sisi hatupatikani tena, tushashtuka tunakimbia, maana tulipopata habari kule bwana mzima, maana mtaa wenyewe nao kuna wabongo na wanakaa, akachukuliwa mzima hapa, unaelewa?
Mm.
Tukapata habari kabisa, sisi tukawa tunakimbia kimbia, kila kitu tulia mipira sisi hatupati, kila kitu tulia sisi mipira hatupati.
Mm.
Wazee wakaona sio tabu, kabila mpeleke jela, akakaa jela si miaka mitatu ile kakaa. Baada hapo akamfunga miaka 15.
Mm.
Unaelewa bwana?
Kwa mpaka sasa yuko ndani sasa hivi.
Katoka.
Ah, katoka sasa hivi.
Katoka sasa hivi.
Mm.
Sasa tukakaa, kuna siku na vile vile huyo Robinson tumekuja, maana yeye anauza madawa vile vile, mke wake anauza madawa na yeye tunasonga naye.
Mm. Mm. Mm.
Tumekuja tuna losto, ushaelewa?
Mm.
Tuna hela tu ya kununua viketekete viwili, lakini hela ya mawe hatuna.
Mm.
Robinson, lete bloku hapa tuvute twende tunadili.
Mm.
Bwana Robinson akakataa, mimi leo siendi popote, siendi popote.
Popote.
Sawa, uendi popote, wewe tugawie sisi hiyo bloku tuvute wote, na kamdauni wenyewe tunazo, au tunakwenda tunarudi.
Mm. Mm. Mm.
Bwana Robinson anakataa, sisi tukavuta hela yetu ile ya unga tukaondoka. Kitu tulivyoondoka pale tumemind sisi, Robinson leo kakataa kusonga na sisi, alafu vile vile katunyima madawa.
Mm. Mm.
Unajua mteja kumnyima madawa anakuwa na hasira sana.
Na kuna mbaya sana.
Bora hata umnyime chakula. Anaelewa ndugu yangu?
Mhm.
Sisi mle ndani tukashauriana, huyu mwache Robinson, sisi tutamkomesha, tutampeleka wizini huyu katika dili au sio dili, tutampiga risasi.
Mm.
Anaelewa ndugu yangu?
Mnapanga mipango hapo.
Tunapanga mipango, anatunyima madawa huyo ataona.
Mm.
Alafu mwanetu msingi wenyewe akanaupata kwa ajili yetu sisi, tunaenda naye huko wapi wapi wapi, atafuti kama mapango, anakaa tu na mkewe ndani. Mwache, tutamfanya vibaya. Sisi tulipokwenda huko tukapata hela,
Mm.
tukarudi mpaka pale. Kuna bwana Kapara, kuna bwana Bibo, kuna mimi, kuna mtoto mwingine aitwa Shabani, kuna bwana Sepo kwa wawili wazuru wa South Africa.
Mm.
Tukarudi hadi pale.
Rudi paka pale tena usepusepu ndo alimaindi ile mbaya. Bwana turudini pale pale, tukarudi. Urudi yule bwana tukamwambia haya, tujie bloku mbili hapa, hela hiyo. Kumbe sisi tunaenda tumfanyie ubaya tu.
Ubaya. Ubaya ubwela huo.
Ubaya ubwela. Unajua madawa unakuwa mnyama ujue.
Mm.
Kuja pale tukachukua na cha tano tunavuta. Yule bwana haya hajui.
Mm.
Tunavuta tunacheka naye. Tumaliza pale vizuri bwana, hapa vipi, tosha tosha, tuondokeni tuondokeni. Tukasimama. Kusimama pale kuna watu wengine nao wanavuta mle ndani. Tukaanza kutoa bunduki zile. Tulieni hapa, washenzi wakubwa nyinyi, laleni chini. Na wewe nani lala chini hapa. Walobi akatushangaa mpaka mimi leo mnanigeukia. Kaambia wewe ndio tunakutaka vizuri, hawa wengine umwaponza tu. Tutakuua leo. Tukamfunga kamba, kuja kumfunga kamba, tukachukua madawa yake yote. Unajua madawa, ujue mteja unachotaka madawa tu, unajua?
Mm, taki chochote.
Tukachukua madawa yote, tukachukua na hela zetu tulizompa, tunamuonyesha undundu tu. Na kuna mtu mwingine kabidi amchukue mkewe.
Undava huo.
Tunamkomesha akome. Unajua madawa si unakuwa mwendazimu.
Mm.
Kuna mtu mwingine akamchukua mkewe vile vile, akamuingiza chumba cha pili huko.
Akaenda kula kigozi manyoya.
Akaenda sana kumtimua huko.
Mm.
Umeona bwana. Sema bahati nzuri, unajua mkivuta unga sometime wanawake hawa mind. Sema tu tunataka kumuonyesha sisi nani. Siku zingine asirudi.
Asirudie. Kwa hiyo mlifanya yote au mlifanya alifanyia peke yake ndio mwingine jamaa?
Bwana Sepo tu peke yake ndio alimchukua.
Sio peke yake. Sio unakataa labda nawe umefanya bwana Chanjadi.
Ningefanya singeongea hapa.
Ah, haya, ehe.
Bwana Sepo peke yake ndio kaenda kamtimba huko. Mimi naye mchumba wangu na vile vile mteja naye vile vile nyumbani huko.
Mm. Na hivi South Africa una watoto?
Akaenda. Mimi ninao watoto wawili.
Eh. South Africa umezaa na
Niko na mwanamke mmoja anaitwa Silenda, sema watoto wenyewe.
wa Kizulu au wa Keni?
Huyu mwanamke wa Kivenda.
Eh. Kivenda ndo Mvenda wa huko huko South Africa.
Mvenda. Sasa
Umezaa naye kwa watoto wawili pamoja na huyo au na mwanamke tofauti tofauti?
nimezaa naye huyo huyo wawili, na nikazaa mwanamke mwanaume, na nikazaa mwanamke mwingine Kaladi.
Mm, wawili. Mwanamke na mwanaume?
Sema huyu mtoto akafa, alikaa vibaya akafa.
Mm. Ah. Na mtoto wako wa kwanza na miaka mingapi?
Sio mambo ya unga. Kwa sasa hivi
Wa huko South Africa.
kwa kweli South Africa ana miaka kama 16 hivi wa kwanza, na wa pili ana kama mako bishana miaka mitatu mitatu tu.
Mm. Wa kwanza na wa pili? Ah, kwa kuna mwingine Tanzania unaye bado? Eh.
Tanzania naye mmoja, lakini naye yuko huko kwa South Africa.
Kwa una maana una watatu.
Anaitwa Sadala.
Sadala. Okay, sawa. Twende ehe, kwa hiyo akafanya undava sasa pale.
Akafanya undava, tukamwambia haya bwana Sepo akatoka huko, maka Sepo ndo
Nani?
alimkamata huyo mwanamke wake Sepo.
Nani? Sepo. Mm.
Akamkamata mwanamke wake akamuingiza huko, vilisho madawa tushachukua. Akarudi bwana Sepo. Umeona bwana.
Mm.
Sasa tukamwambia bwana, sisi tunakuonyesha. Kuna mtu mwingine wa kutoka pale akataka kumuua kabisa.
Mm.
Tukamwambia bwana, muache bwana huyo mtu.
Mm. Mm. Tushachukua madawa yake na nini?
Muache huyu mwenzetu, sema akome.
Mm. Mm.
Ushaelewa bwana, tukamwacha kuondoka zetu. Tulivyokaa akaja mtoto mmoja anaitwa Hamisi kutoka Tanzania huko.
Mm. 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 Fresh huyo.
Fresh tu, kwa mdogo tu.
Mm. Mm.
Akaja nyumbani kwetu. Sasa akaja nyumbani kwangu.
Mm.
Je, nyumbani kwangu mimi nikampokea, nikaishi naye vizuri tu.
Mm.
Kumbe yule mtoto mdokozi, mnanielewa bwana?
Mm. Mm. Anamuibia mwizi sasa. Mm.
Akaenda kule nyuma na kunionaga onaga, maana nyumba yangu huku nyuma kuna kichaka.
Mnaficha madili. Mm.
Akawa anajiuliza, sisi mwaendaga nyuma, kumbe kule sisi ndio tunapoweka silaha.
Mm.
Yeye kwenda kule akazigumia, unanielewa?
Mm. Mm.
Yule mtoto akatoka ghafla tu kuondoka mji mwingine Johannesburg, lakini kutoka pale Pretoria Kwenda Johannesburg kama mwendo wa dakika 35 hivi kwa gari.
Mm.
Yeye kakimbilia kule, lakini hatujui kama kukimbilia kule.
Mm. Mm.
Vipi mtoto? Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne. Mbona mtoto kakimbia? Asielewi ile, ushaelewa?
Mm.
Nikaona shauri yake leo kuondoka wapi wapi mpango wake. Sasa nilikuwa na mpango nipate hela nimpe aende huko anapotaka yeye kwenda Cape Town na bahari yako pande mimi.
Mm.
Siku hiyo sasa, siku ya nne hiyo,
Mm. Nataka mwingie kazini.
tunataka tuende zetu kazini.
Mm.
Tushapanga dili zetu, tushatimia.
Mm.
Na kwenda kule kisanduku si hakuna.
Mm. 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 Ya bastola.
Vipi? Nikamfuata mke wangu, sio anajua kule vitu ninapoviweka bwana. Zile zana vipi kule umezitoa umeweka kwingine? Amza, mimi zana sijatoa wala nini. Kwa sababu siku nyingine namwambia hebu kazileta, analeta.
Mm.
Sema kule mimi nilimuona ule mtoto alompokea huku alikuwa anatokaga tokaga huko. Ona haya we kazichukua hao. Jamaa nne.
Ngapi? Bastola nne. Zote sasa angechukua hata moja tu.
Yeye kachukua zote sasa.
Mm.
Kesi kubwa hiyo.
Mm.
Sasa vipi inabidi ishindikane kwenda kufanyika dili.
Mm.
Bwana vipi? Hebu tosheni moto twendeni Johannesburg.
Mm.
Tunaenda tukamkuta kwenda Johannesburg sehemu zile za Bongo Bongo tumemkuta.
Mm.
Tukamkamata. Kumkamata, lakini kipindi hicho sisi tuna bunduki moja.
Mm. Moja.
Wewe tumemte.